Tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako.
Hii ni semina ya neno la Mungu inayoletwa kwako na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Bishop Elibariki Sumbe. Na hapa ni katika kanisa la Pentekoste kwa Soin, eneo la Nkoansio, Meru. Na hii ni siku ya tatu. Karibu na Mungu akubariki.
Wewe ni Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Wewe Yesu, wewe Baba, Imba wewe, wewe Yesu, imba wewe, wewe Baba,
Naamini tuko tayari. Tuko tayari ndugu zangu. Tunataka tuangalie kwa pamoja. Mbali na mambo ya vita vya kiroho, mbali na Mungu kupigana kama tulivyosema mwanzo, na mawazo ya Mungu ni nini kwa watu, lakini nia kubwa Mungu sasa anapopigana vita, anapotaarifu kwamba anataka kufanya hivi, kwamba kuna ufalme huko hivi, imekuwa hivi na vile, nia kubwa sasa anaporudi anaanza kulifundisha kanisa. Nia ya Mungu analifundisha nini? Na Biblia sema, Yesu mwenyewe alisema, nitalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kumbe Yesu ni mjenzi wa kanisa. Analijengaje kanisa la Kristo? Kwa njia ya mafundisho yake. Sasa mafundisho ya Mungu yako kwa njia ya maneno yake ambayo ni Biblia, na pia mafundisho yake yako kwa vitendo. Haleluya. Sasa nataka tuangalie saa hizi jinsi ambavyo tabia za rohoni na tabia za mwilini zinavyoweza kufanya kazi. Lakini upande wa Mungu anataka kanisa lake liwe na tunda la rohoni. Sema tunda la roho. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 tutaona tabia hizi mbili zikitokezea. Na tabia hizi mbili zinatokezea. Na utaona tabia hizi ziko kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, nazo zilitokezea. Nasema na kanisa, si ni sawa? Kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 23. Kama umefika utasema tu amina ili nipate kusoma. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na nini? Uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama mlivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nani? Kumbe anasema watu watendao mambo hayo. Ina maana tabia hizi zinaendaka kwa watu? Ni sawa? Na kama zinaenda kwa watu, zinatoka kwa nani? Nani anayezileta hizi tabia kwa watu wa Mungu? Haya, tunakwenda mstari wa ngapi? 22. Lakini tunda la Roho ni, unaona hii ni aina nyingine, anasema ni upendo, furaha, amani, uaminifu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo, juu ya mambo hayo hakuna nini? Hakuna sheria. Ukiangalia kuna tabia mbili zinaongelewa. Tabia ya rohoni ambayo ni tunda la Roho, na tabia ya mwilini. Tabia ya mwilini wakati tunaielezea mwishoni inasema hivi: watu wayafanyayo mambo kama hayo hawataurithi wafalme wa nani? Swali linakuja hivi, nani huyu anayeleta tabia hizi kwa wana wa Mungu, ambazo kwa kweli ni mtego wa kuwafanya hao watu wasiende kwenye ufalme wa Mungu? Zimetajwa, ziko nyingi, si ni sawa eh? Lakini pia kuna tunda la Roho limeitwa tunda la Roho. Hapa tungeweza kusema hivi, tabia ya Mungu. Unaweza kusema unawananishaje? Roho ni Mungu. Kwa sababu imesema katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari ule wa 23 na 24, asema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo anaposema tunda la Roho, maana yake anasema tunda la Mungu. Ndio maana roho ara hapo haijaandikwa ara ndogo. Ingekuwa ni ara ndogo, ingekuwa ni roho ya kibinadamu. Lakini ara kubwa ni Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Sasa basi, tunda tunaelewa. Tunda, mti wowote unaonyesha tabia zake kwa matunda. Si ni sawa? Kama ni mchungwa, anasema haya ni matunda ya mchungwa. Na Mungu naye ana tabia yake ambaye anataka hiyo tabia iende kwa kanisa. Kwa nini kanisa? Wewe umenunuliwa. Umenunuliwa na Kristo Yesu kwa njia ya msalaba wake. Alipokufa msalabani, ile damu yake iliyomwagika, kila anayeziungama dhambi si anasamehewa? Si tunanunuliwa? Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Wacha tusome ili uone uthamani wetu uko wapi. Kwa nini Mungu anataka tuwe na tabia zake? Kwa sababu tu tumenunuliwa. Amina. Sisi si mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya nani? Ya Mungu, Biblia inaniambia. Sasa ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Anamwelezea Yesu sasa, ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Na la kwako limetajwa huko, si ni sawa? Watu wa kila lugha, jamaa na taifa. Ukawafanya, angalia, baada ya kuokolewa na Yesu, Yesu anatufanyaje? Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kuachwa juu ya nchi ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na Mungu anatupa kumiliki. Unamiliki nini? Unamiliki ufalme wa Mungu uje. Yesu alivyofundisha wanafunzi wake, asema msalipo salini namna hii: Baba yetu uliye juu mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike na hapa duniani. Kwa hiyo kanisa baada ya kununuliwa na Yesu Kristo, tukizivaa tabia za Mungu, Mungu lazima ufalme wake utatembea na wanadamu. Haleluya. Sasa shetani naye hataki watoto wa Mungu wawe na tabia ya Mungu, tunda la Roho ambao tumeambiwa hivi ni upendo, furaha, kiasi, fadhili, uaminifu. Si ndio jamani? Hizo Mungu anataka tabia hizo zije ndani ya kanisa. Sema zije ndani ya kanisa. Haleluya. Sasa shetani nayo hataki tabia za Mungu zije ndani ya kanisa. Anataka tabia zake shetani zije ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, utazigundua ukipewa hizo tabia. Tumeambiwa na Mungu kabisa, mkizivaa tabia za namna hii hamtaurithi ufalme wa nani? Inakuwa kizuizi. Kwa nini tabia ziwe kizuizi? Kwa sababu hazitokani na nani? Tabia za namna hii zilielezewa pia kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu na Eva wameandaliwa uchumi wao na Mungu, ambao ni bustani ya Edeni, kila aina ya chakula kilikuwepo, si ni sawa? Alafu wakapewa waimiliki, wailime, waitunze. Mungu akawadokezea siri, akawaambia hivi, tunda hili lililo katikati la mti, tunda la mti wa mema, ujuzi na mabaya, msile, siku mkila mtakufa, maana yake mtatenganishwa na mimi Mungu. Kwa hiyo tabia hizi shetani alikuweko tangu mwanzo. Kumbuka mwanadamu anaumbwa, shetani alishahukumiwa. Si ni sawa? Tayari ameshaanguka. Kwa hiyo mwanadamu anapoumbwa na Mungu, tayari na yeye ana tabia zake, anataka aziambukize kwa wana wa Mungu. Lengo lake ni nini? Wasiuone ufalme wa nani? Ndiyo maana ufalme wa Mungu anaposema uje, inamaanisha huo unakuja. Kama Yesu alifundisha sema ufalme wako uje, maana yake unaweza ukaja, lakini kwa utaratibu wake. Na pia ufalme wa shetani unaweza ukaja. Kuna kipindi manabii wa Baali, si walimuita Baali? Baali alimwakilisha nani? Si ni shetani. Kwa hiyo walikokuwa namuita, hata kama siku ile hakutokezea, kwa sababu Mungu wa Elia alikuwa na Elia. Unafikiri kama Mungu wa Elia asingekuwepo, Baali asingekuja? Angekuja. Kwa hiyo falme zote huwa zinakuja. Huwa zinafanyaje? Na hizi zote zinafuatilia wateja wao. Wateja wao ni nani? Ni watu wa Mungu. Shetani unaenda wapi? Nina haki. Nini? Nafuata tabia yangu. Iko wapi? Kwa fulani. Nina pando langu. Wapi? Fulani. Wangapi wananielewa? Sasa usipoelewa vitu hivi, unaweza ukakaa kanisani na ukakaa na mwisho wa siku ukaenda jehanamu. Kwa nini? Lazima ujicheki. Tabia za mwilini unazo? Unazo chuki? Unayo chuki? Kila mtu akiudhiwa si anaweza kachukia. Lakini Biblia inasema hasira yenu isidumu mpaka wapi? Jua likachoea. Si ni sawa? Maana yake makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yanafanyaje? Unaweza ukachukizwa, lakini Mungu anachotaka usikae na hiyo mbegu mpaka usiku kucha. Ukikwazwa tengeneza. Ni sawa, si sawa watumishi wa Mungu? Si sawa kanisa la Mungu? Mungu anaposema vita vipo, ndio maana na akianza kukujenga, kama we ni mchoyo, anataka kukupa tunda la ukarimu ambayo ni tabia yake. Wewe ukiwa mchoyo, mimi nakwambia hivi, ataishughulikia ile roho kwa mafundisho na kwa maombi unayoomba.
Baadaye ile roho inaondoka, unakuja jikuta we ni mkarimu. Kuna mama moja, unajua mama si ndio wanamiliki nyumba? Wao ndio mawizara ya mambo ya ndani. Maana baba si analeta. Baba akileta huko anaweza akaleta matunda, chakula, nyama, chochote anaweza kaleta. Lakini mwenye kuja kuandaa ni nani? Ni mama. Au anaweza akampa mama. Mama unaenda sokoni, yeye. Baba labda hatuna hichi, hatuna hichi. Nipe hela kama unayo nikachukue, na akampa. Ama kama wameweka mahali mama, basi mama chukua mahali fulani, akaenda sokoni akaleta hivyo vitu. Mwenye kuja kuandaa ni nani? Ni mama. Baba anakaa huko. Sasa kuna mama moja alikuwa ameokoka, lakini sasa hivi leo ni mtumishi wa Mungu. Lakini alikuwa mchawi kombora. Ni mchoyo kombora. Nanielewa? Alikuwa mchoyo sana. Sasa yeye akipika chakula hataki wageni, lakini anampenda Mungu. Mnanielewa? Sasa ameandaa chakula kidogo, wageni wakaingia, akakifunika. Alikuwa anaandaa chakula hapo watoto wale na mume wake. Alafu hodi hodi. Na unajua wapendwa hawanaga shida. Jamani, wanakujaga wamechangamka, maana wanajua si hawa ni watu waliookoka, wanamjua Mungu kama sisi. Hodi jamani, mpo? Mama fulani mpo? Baba fulani yupo? Yuko ndani, ngoja nitamuita. Yeye huko akafunika kichakula haraka haraka. Kuna kabisa kafuku. Kumbe Mungu akataka kumkomesha. Alipokifunika, hii si ni meza jamani. Hii ni si kitambaa cha madhabahu, si ndio? Alipofunika yeye alifikiri alifunika kama hivi. Angefunika mpaka hivi asingeonekana. Sasa amekiweka chini hapo. Alafu ikabaki huku amefunika mpaka huko, akafikiri na huku amefunika mpaka huko. Kumbe huku amekiacha. Kinafuka namna hii. Kinaambia jamaa, nani atanitafuna saa hizi? Kuna lipaja la kuku liko hapo, lisamaki liko hapo, ameandaa na ugali. Na kuambia hivi, alijua yeye na mume wake na watoto wake si watatu watakula. Sasa wageni wakaja, akafunika. Akili yake nafikiri Mungu anamwambia, mimi na akili kuliko ya kwako. Funika lakini huku utasahau. Kasahau. Jamani, karibuni. Karibuni watumishi wa Mungu. Hata kuangalia hivi hamna. Na chakula kimefesi hapo msebuleni. Sasa kilichotokea, baba, wageni wamekuja, njoo wasalimie. Yeye ameenda huko anambia mpaka watoke. Mpaka watoke ndio mle chakula. Mboga hazitoshi. Mzee naye akasema, sawa, hamna shida. Sawa, maamuzi si ya kwako bwana. Sawa. Jamani karibuni. Jamani, msalimieni tu baba huyu hapa. Kwa sababu na sisi tulikuwa tunataka kutoka. Yaani anataka kuwatoa kidesign. Sasa moja amekaa kiuinjilisti, ni mtu mtani mtani. Wachungaji unajua hata akiona kitu ananyamazaga kimya kwanza. Anasoma kwanza. Lakini wainjilisti bwana na mitume, wao wako bashasha saa zote. Ambia, jamani, hamna hata chakula hapa. Anasema, jamani, jamani, tusameheni hatujaandaa. Leo hatujaandaa chakula jamani, tulikula tu kiporo asubuhi, ndio tupo tupo tu. Mwinjilisti mmoja pesa anasema, sawa nyinyi hamjaandaa, hebu nitoleeni hichi. Hebu toleeni hichi. Sasa wamekaa kwenye kochi yake wanaangalia chakula. Kasema kweli nyinyi hamjaandaa, lakini naona hii huenda malaika ameandaa. Hebu toa hicho. Akasema kiko wapi? Mwenzake anambia kiko wapi? Anambia si hicho hapo. Mama mtumishi, hebu toa hicho chakula. Unajua kaanza kutetemeka. Kumbe jamaa, kumbe watu anataka kusema hii anashindwa. Watoto watakuwa wameweka hapa. Niambia iwe ni watoto iwe ni malaika usijali, wewe weka hapa. Toa. Mungu naye akawatia ujasiri akasema, Umeshazoea. Nitarudisha pendo langu lini huku? Niondoe ili roho la uchoyo, maana alinipi mimi utukufu. Leo nitaliaibisha ili roho. Alafu wewe uwe chombo kizuri, nilete roho ya ukarimu. Wainjilisti hawapotezi moto. Toa Bwana. Jamani, nafikiri ni malaika. Baba watu naye anajikanyakanyaga. Na ni kweli huenda malaika ameandaa, kumbe anajaribu kumtetea mke wake. Wakafikiria, wakatoa kilivyo. Kwambia tule. Leteni na maji. Labda watoto waliandaa, sema Mungu ni mwaminifu Bwana. Tena mimi nilikuwa nina njaa. Ikawekwa hapo. Mama yeye akawa analazimishwa, mama kula, anataka akaona mbona paja la kuku linaondoka lote. Akanawa haraka haraka kalichukua lenyewe paja. Akasema tugawane hivyo hivyo. Tukala wakala. Tangu siku hiyo yule mama akapona. Tunda la Roho ni tabia ya Mungu. Anasema ni upendo, kiasi, fadhili, ukarimu. Si ni sawa? Na mambo mengine. Kwa hiyo Mungu akiona we ni mchoyo, atakutafutia target maadamu unampenda. Atahangaika we mpaka hiyo roho iondoke, lije hiyo tabia ya ukarimu. Haleluya. Kama una roho ya chuki, Mungu atakutengenezea tu. Atasema mwanangu mimi nimeshashuka. Hajui mimi ndio nalitengeneza kanisa. Wewe una chuki na watu, wewe una chuki, ngoja. Mungu anaenda kukubana kwenye mlango kama mjusi. Anakubana hapo, unatubu, unatengeneza we. Mungu asema ndio, sio, unaona umeikataa. Inaondoka, inakuja pendo la Mungu. Sema amina kama unanielewa. Sasa ukishaelewa vitu kama hivi, Mungu anatafuta tabia yake iwe ndani ya watu wake. Ni sawa si sawa? Sasa baada ya kuelewa haya, na mara nyingi tumefundishwa na watumishi wa Mungu wanaopata neema ya kusimama mbele yetu, kuna mambo ambayo nataka nikwambie ambayo adui ameyatumia katika ulimwengu wa roho sana. Uko tayari? Uko tayari? Shetani huwa anatafutaje kuliua kanisa kwa tabia za namna hii? Vitu vingine kimwili huwezi kuviona. Vitu hivi vinaonekana katika ulimwengu wa nini? Na vinawakamatia watu. Na wao watu wanaweza wakaona maisha ni sawa tu, tunavyoenda ni sawa tu. Lakini ili ujue tabia hizi zimeingia ndani ya kanisa, kuna watu wengine wataanza kujihesabia haki kuliko wengine. Ujue tayari kuna kitu kimeanza kuleta shida. Mwingine anaona ni bora kuliko mwingine. Na mtu aliyevamiwa na roho za namna yeye huwa hajioni mpaka ufundishe ndio anaanza kujitambua. Usipofundisha hawezi kujitambua. Kwani kichaa akiwa kichaa anaokota makopo huko, anafukuza fukuza watoto, anavua nguo tu mbele ya watu wazima, yeye haoni shida. Hivi yeye saa hiyo anajiona yeye ni kichaa? Anayemuona ni kichaa ni nani? Ni wewe mwenye akili timamu ndio unajua fulani ameharibikiwa. Ni sawa si sawa? Kanisa tunapokosea, anayetuona tunaharibikiwa ni Roho wa Mungu ndani ya watumishi wa Mungu. Ndio anajua hapa Mungu asema hapa haiendi sawa, hata kama unaona inaenda sawa sio sawa. Kwa mfano, shetani akitaka kuliua kanisa huwa anatumia mbinu gani? Uzuri leo wachungaji wako hapa, tena tuko wa dini tofauti tofauti, tutasaidiana mafundisho haya. Angalau mmoja wawili watakuwa na uzoefu tu, na tunataka tuwe wazi tujifunze. Makanisa yanauawa kiasi gani? Kwa njia gani? Ngoja niwaambie ulimwengu wa roho ulivyo. Ulimwengu wa roho umegawanyika. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea, unakuta pia hapo ni ulimwengu wa roho. Si ni sawa eh?
Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, pia unakutana na ulimwengu wa roho ambao anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa unaona kuna aina aina ambazo hizo zote zinashindana na nini? Na kanisa. Na pia kuna ulimwengu wa roho ambao mara nyingi unatajwa huko hatuuangalii. Wanaposema pepo wabaya, wanaposema pepo wabaya, ulimwengu wa roho ule kuna kitu kinachoitwa majini. Sema majini. Majini ni aina ya pepo wenye nguvu kuliko pepo wengine wa kawaida, wenye upeo wa uelewa kuliko wengine, wenye mbinu ya hali ya juu kuliko wengine. Na kazi kubwa ya majini ni kuliharibu kanisa. Wanaliharibuje kanisa, Sumbe? Kwenye Biblia imetajwa mara chache sana. Kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, unakutana na ibada inafanyika kanisa la kwanza la Ayubu na watoto wake ama na familia yao. Ni kanisa. Mungu naye anaenda kupokea utukufu kwenye hilo kanisa. Ghafla akakutana na shetani. Alafu Mungu anamwambia, Shetani, unafanya nini hapa? Ni sawa si sawa? Anamwambia shetani, unafanya nini hapa? Shetani huyo, angalia mbinu zake. Anasema mimi kazi yangu nazunguka zunguka huko na huko na humu na humo. Kazi ya yale majini, Yesu alitahadharisha katika kitabu cha Mathayo, anasema hivi, nitampiga mchungaji na kondoo watafanyaje? Anaposema kondoo anaelezea juu ya kanisa. Analipigaje kanisa? Na kwa nini hajasema hivi, tampiga mzee wa kanisa, tampiga mchungaji na kondoo wata? Kabla majini hayo kazi yao kubwa, kabla hajalivamia kulipiga kanisa, anajua mlinzi yupo mwenye maono ambaye anaitwa pastor. Unanisikiliza vizuri? Twende pole pole. Anayeitwa kutoka sifuri huwa ni nani? Ni mshirika au ni mchungaji? Ni mchungaji. Anaweza kawa ni mtume, anaweza kawa ni nabii, anaweza kawa ni mwalimu, lakini Mungu akamruhusu kukusanya roho za watu. Ni mchungaji. Hata kama anajiita mtume, maana yake Mungu amemtuma, lakini ndani yake ana roho ya kulea, ya uchungaji. Ni sawa eh? Sasa mwenye kupewa maono na kuanza sifuri tumesema ni mchungaji. Si ni sawa eh? Hasa mchungaji huyu mara nyingi unakuta si peke yake anapewa wa ubavu wake. Si ndio? Mchungaji kwanza anamshauri mke wake, anamweleza maono yake mpaka wanakubaliana. Mama anafuata nyuma kama tela. Iwe ni aibu ama itatoboa, lakini anafuata nyuma. Kwa nini anafuata nyuma? Anamwamini mume wake, mchungaji. Hakuna watu ambao wanabeba maono kama wamama wachungaji wanaosaidia wachungaji. Anasema wewe si ni mke wangu, twende. Baba tutaelewekaje? Wewe twende mama, Mungu ameniambia ni hapa. Unaona kamke kake kanafuata tu nyuma. Wanaenda kukaa chini ya mti. Wanaanza kwa shida, kila mtu anasema hata nani huyo? Huyo naye nani ameanza nani? Ndio hao wanapiga piga nini hapo? Mikofi. Wako na watoto wawili. Lakini anayevumilia ni nani? Ni mama. Saa hiyo mama labda naye awe na neema fulani. Huwa saa nyingine hawana neema mpaka baadaye wanavyokwenda na kanisa linapoongezeka ndio Mungu anasema na msaidizi lazima nimsaidie mambo machache. Anampa roho ya maombi, anampa macho ya rohoni yaanze kumsaidia mume wake.
Lakini saa nyingine wanaanzaka tu. Mwenye maono na gharama kubwa ni nani? Ni mchungaji. Ni mara chache sana najua wachungaji wa mama wameitwa na Mungu. Ni mara chache sana wakiwa nao wanafuatana na waume zao. Ni wachache. Na kama wapo ni neema kubwa ya Mungu juu yao. Maana mpaka huyo mwanaume naye atikiswe tikiswe na Mungu akae vizuri, oh, shughuli. Sasa wamama hawa wanapoanza na mume wake kwa shida, 100% wanamtegemea Mungu. Na baadaye Mungu anaanza kufanya njia. Watu wanapatikana 3, 4, 5, 10, 15, linakuwa kanisa eti. Ni sawa si sawa? Linakuwa nini ndugu zangu? Linakuwa kanisa. Baadaye unaanza wanajenga hata kama ni ya miti hivi. Wanaweka hata liturubai maskini. Lakini wanamwangalia Mungu. Baada ya muda wanapata watu sema, pastor, haiwezekani tuendelee hapa. Tuanze mchango, tufanye hivi. Wakafanya, wengine wanachangisha, wengine wanaomba kwa jamaa nani. Mungu anawapa hiyo kibali. Baadaye inajengwa kanisa. Sikiliza sasa. Kanisa sasa limefahamika. Kanisa sasa lina nguvu. Kanisa sasa lina washirika, lina watu wa heshima. Shetani anaanza kwenda kwa Ayubu. Maana alikuta kuna kanisa. Atakachofanya ni nini? Anamtafuta mke wa mchungaji Ayubu amvuruge. Nataka nikuulize swali. Alifanikiwa kumvuruga mke wa mchungaji Ayubu ama hajafanikiwa? Alifanikiwa hajafanikiwa? Kwa nini anamtafuta kumvuruga saa kanisa limestawi? Kwa nini hajamvuruga wakati wanaanza mwanzo? Sababu Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Maana yake anafikishwa kiwango fulani ambayo tayari ana kondoo. Na kuna majini maalum ambao kazi yao yanazunguka ulimwenguni, kazi yao ni kuharibu makanisa. Wakishaharibu ndipo wachawi wanaanza kupata nguvu. Wanasaidiwa na ulimwengu wa roho, pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Saa hiyo bado hakuna connection ya mwanadamu anaitwa agent. Saa hiyo bado maagent wanakuja kupata nguvu baada ya kusaidiwa na ulimwengu wa roho, pando lao limeingia. Uko tayari kunisikiliza? Si unaona pale Mungu alimuuliza unafanya nini huku na mimi nakuja upokee utukufu na wewe umetokea wapi? Si ni sawa jamani? Mpaka tusome maandiko. Si ni sawa? Akamweleza Mungu, mimi ndio nazunguka duniani kote huko huko huko. Anazunguka kutafuta nini? Kuua makanisa. Alimuua Ayubu katika roho ama alimuua mke wa Ayubu? Alipomuua ile chachu akaanza kutafuta kuichachusha kwa mume wake. Alipomuua mke wa Adamu, ile chachu akaanza kuchachusha mume wake mpaka mchungaji Adamu akaanguka, akaachilia maono, kuzimu ikafurahia. Kwa mchungaji Ayubu alipotaka auwe huduma ya Ayubu, Ayubu asema nalizaliwa uchi nitarudi uchi. Mwanamke kaa pembeni, usiwe kama miongoni mwa wanawake walio wapumbavu. Akakataa kupokea hilo pando ambalo shetani alipanda kwa mke wake. Ayubu akastawi. Sema amina kama unanielewa. Huwezi ukaelewa kwa akili ya damu na nyama bila msaada wa Mungu. Jana nilikuwa nafundisha hapa, nimewatolea wa mama wachungaji, watumishi wa Mungu waliokuwa wamekaa hapa, nikawatolea mfano. Zile roho zinafanyaje kazi kanisani Sumbe?
Gharama kubwa si kwa sababu kanisa linakuwa kubwa na wanafurahia, never. Kanisa linapokuwa kubwa ndipo kilio kinapoanza. Lazima ujue kila wakati zile roho zinafanyaje kazi. Ngoja nikueleze zinavyofanya kazi. Maana ni roho zinamfuata mwanadamu, ni tabia zinamfuata nani? Jambo la kwanza, kama mama mchungaji, mama pastor, natoa mfano. Kama mama pastor, siku zote wanakaa chini ya mti wanaanzisha huduma. Unafikiri huyo mtu anakula na kunywa, si ni shida? Ni shida au sio shida? Kusemwa nje, anasemwa hasemwi? Si wanasemwa kama vitu watu waliokosa mwelekeo. Lakini ana wito mume wake hapa. Na Mungu naye anamtia mke wake moyo hapa. Anamwamini mume wake, anaamini na kile Mungu ambacho kiko ndani ya mume wake. Kwa hiyo wanakuwa kitu katika huduma. Watapita kwenye pagumu, watalala na njaa, watakula makukuru hata ya jana, chochote tu hivyo hivyo, wataishiwa na nguo. Lakini kanisa litakapoanza kustawi, mama mchungaji wakati anatafutwa na majini, kwa nini hawamtafuti mume? Hawamtafuti mume kwa sababu ana moto, ana maono. Ukiwa unayasimamia maono ya Mungu, huwezi kumkaribia katika ulimwengu wa roho kwa sababu ni moto. Mungu ni moto ulao. Wanatafuta wapi tupite? Wanatafuta kwa msaidizi ambaye yeye hajatengwa. Yeye ametengwa kimwili kama msaidizi wa baba. Ndio maana jana akakwambia hivi, mama, nilimwambiaga mke wangu nikamwambia sikiliza, njoo mke wangu, njoo. Maana siwezi kuinua inua tena wake za watu. Natakiwa uwe makini. Wakati huo nilipoona ulimwengu wa roho umeharibika, Mungu akaniambia sasa sikiliza, kuna nguvu za majini. Kama unavyoona katika Biblia, shetani si aliasi. Alipoasi, Biblia inatuambia 1 ya 4 ya malaika wote mbinguni walimfuata Lucifer. Si ndio? Robo, 1 ya 3 Robo ya 1 ya 3 sawa. 1 ya 3 walichukuliwa, wakachukuliwa na nani? Na Lucifer, na shetani. Anapochukua 1 ya 3 ni malaika wengi sana. Elewa, ilikuwa sio mapepo, ilikuwa sio majini, ilikuwa ni malaika. Kama unavyomuona malaika Gabrieli, kama unavyomuona malaika Mikaeli, kama unavyoona malaika wengine, maserafi, makerubi. Malaika hao pia, hata hawa majini ambao leo tunaita ni malaika, lakini waliolaaniwa na nani? Wakaanza kuunda serikali ya kuzimu, na kazi yao wanataka kushindana na mwili wa Kristo. Mungu alipoanza kunipa akaniambia, nimekuita maono makubwa, lakini usipoangalia maono yako yatakufa, na utakufa kama wanadamu wengine ukiacha maono. Akaniambia jinsi ambavyo majini sasa yameanza kuandaa, yanapanda tabia katika ulimwengu wa roho. Baadhi ya watu wanaanza kujifanya ni wazuri sana kwa mama mchungaji, lakini kwa kweli wanasukumwa na wao na lile nguvu ya jini. Na saa hiyo wako tayari kumletea umbea. Unajua baba anamwaga hivi, baba hapa ungemshauri hivi. Si wanajua ni malikia wake? Si wanajua mtakutana huko paradiso? Wakati wanaume wanalegezwa paradiso huko, si ndio wanatoaga matamko? Wanaambia unajua fulani amemwonea fulani na fulani amemwonea fulani ndani ya kanisa. Baba, una hiyo sio nzuri kabisa. Hata mimi nimechunguza nimeona kumbe amejazwa. Sasa shetani anachotaka, anajua moto hauwezi kuuzimisha. Nitafanyaje? Shetani anachotaka, wakati wote watumishi wamepewa maono, anapotembea, anapokaa, anatafakari mbingu. Ni sawa eh? Anatafakari nini wazo la Mungu. Ni sawa eh? Sasa shetani anasema huyu mtu lazima tutumie chombo chake.
Kwa hiyo atakapotumia chombo chake, alafu atamletea maneno. Kabla anayatafakari hajamaliza, analetewa mengine. Hajamaliza, analetewa mengine. Kwa hiyo baba masaa 24 anatafakari vitu ambavyo sio vya Mungu. Alafu majini yanakazana, anasema karibu tumtoe, karibu tumtoe ili tumkamate. Maana kabla hawajaua kanisa wanataka kumuua mchungaji. Watamuua mchungaji, wanatetea mke wake. Nikamwambia mama, sikiliza, kuna mbiu ya mbinguni imeimba, kuna hatari juu yako. Sasa nifanye? Nikamwambia mama, sikiliza, naomba hivi, usitangulie hapo, usinitangulie kwenye kanisa, usinitangulie kutoa maamuzi kanisani, usinitangulie kuonya kanisa. Kaa nyuma yangu nifuate mke wangu, kaa nyuma yangu. Nikamwambia itakuwa afya kwa ajili yako, itakuwa neema kwa ajili yako, vinginevyo watakutanguliza, baadaye watakupiga, alafu watakuua kabla hata ya saa. Na wakikuwa wanajua watanidhoofisha, ili wasikue, wasikudhoofisha. Funga mdomo, ukiulizwa chochote mwambie naenda kumuuliza pastor. Sema amina kama unanielewa. Huduma nyingi zimeuawa, shetani alipitia wamama. Wamama saa hiyo nini kinatokea Sumbe? Saa hiyo maisha yalikuwa chini, hata kuvaa ilikuwa ni shida. Mungu alikuwa anapitisha kwenye huduma, hata kuvaa kwao ni shida. Sasa leo Mungu anapoanza kumuinua shetani anaanza kumjengea ufahamu. Unaona nani wa maana kama we mama pastor? Unaona walikuwa wanasema ufai, leo nafaa ufai. Sikiliza, kuna sifa zingine ambazo zinakuondoa nje ya neema. Na wamama unajua wakishasifiwa Bwana, wakishasifiwa na saa hiyo akiangalia kwenye kioo kamenona nona kama huyu wa kwangu, ho ho ho, utamwambia nini? Na yeye ni mama bishop, ananyata pole pole kama malaika. Kaa pembeni wewe. Lakini wa kwangu sio yuko hivyo. Natoa mfano kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ndio maana nikasema nitamtolea wa kwangu, nikitolea mwingine itakuwa wengine hawajapona vizuri na wanaanza kupata tafsiri. Inamaanisha labda ndio maana Roho amemuongoza. Nafundisha neno la Mungu. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Kwa hiyo kinachotokea, majini haya wanaharibu huduma kupitia wake za wachungaji. Wakisha haribika ndipo wanalivamia kanisa. Nakuta kanisa limegawanyika. Unazuia hapa mchungaji hamna, anazuia hapa hamna, anazuia hapa hamna, kanisa linaharibika. Ghafla watu ambao walikuwa wanawategemea, ghafla watu ambao walikuwa rohoni wanaharibika, linagawanyika. Mchungaji, unajua unaumia, nimekosea wapi? Wamama wachungaji, sio nawaibisha. Usipokee maneno ya pembeni pembeni, mwache mwenye maono. Nikamwambia mke wangu hivi, sikiliza, niliitwa na Mungu. Hao watu wakati wanakuja walijua nakutana na Mungu. Usiniletee habari ya watu. Wewe niache, hata kama wanafanya zinaa, hata kama bado kuna mwingine ni mchawi, wewe niache mimi nikae na Mungu. Mungu ataniambia mwenyewe juu yao. Nikamwambia mama, kaa pembeni, usinitangulie. Maana saa yote anakuletea wazo hili. Unajua na fulani naambiwa ni mshirikina, unaambiwa na fulani yuko hivi, unaambiwa na fulani ameiba, unaambiwa na fulani amepelekwa gerezani. Unajua, namwambia mama, usiniletee habari za watu, wacha nipate habari za mbinguni. Mbingu ndio inawajua hao watu. Na namna ya kupona, hawaponi kwa sababu unaambiwa alafu na wewe unapeleka. Wanapona kwa sababu mbingu inasemaje kwa ajili yao. Ukikosea hapo, hata kama una wakoo wako wote watakukimbia. Na kuambia mtakuja kuangalizia, nasema kumbe mimi nilikuwa naangalia, mimi nilifikiriaga ni tumbili, kumbe ni nyani. Mimi nilifikiriaga ni mtu mzuri, kumbe mtu mbaya. Yaani mnapinduliwa macho yenu. Mliokuwa mnaambizana siri, mliokuwa mnainuana na kuheshimiana, Ghafla kuna kitu kimetokea. Kwa nini? Angalia. Hatuongozi kanisa kwa kusikia watu wanasemaje. Unaongoza kanisa kwa sababu Mungu anakuambiaje. Hata ukimwona na madhaifu yake usiseme. Ukiyaona kibinadamu nyamaza. We tafuta ujumbe kutoka kwa nani? Kile Mungu anachosema sema ndani yao. Wataponea huko huko na shangaa na roho yako. Sema amina kama unanisikiliza Bwana. Kwa hiyo narudia tena, watu wanaweza sema hivi, sasa wamama wachungaji wanakuja kuvurugwa wapi wakati wote yuko? Nikakwambia hivi, wakati wote wameishi kwa maisha ya shida, maisha ya tabu. Sasa kitakachokuja kumharibu shetani haji kwa njia ya kumtishia. Anakuja kwa njia ya sifa. Angalia watu wote wazuri waliuawa kwa njia ya sifa. Na wewe ukikubali sifa haraka haraka bila kujua ni Mungu ama ni nani, unauawa. Wachawi wote waliolisha watu vyakula wakawaua ni watu waliowachekea. Baba karibu. Hii tu baba. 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 Unafunguliwa moyo unasema ndio. Kumbe ni Kaini anataka kumuua Habili. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa kinachokuja kumletea huyu mama mtumishi ni ile hali ya kuinuliwa. Na yeye akaanza kujiinua. Ni sawa si sawa? Na kuanza kumletea mchungaji umbea. Hata yeye mwenyewe hajathibitisha hayo maneno, anamletea umbea kanisani. Unajua hata fulani hafai kabisa. Hata fulani anayevaa nguo vifupi hapa sipendi kabisa. Unaletewa hayo. Hujakasa unaletewa hayo. Hujakasa unaletewa hayo. Hujakasa. Mimi nakwambia hivi, unayatafakari hayo. Biblia inasema Yoshua alionywa na Mungu. Ambia maneno ya kitabu naye kupa haya. Uyatafakari usiku na ndipo kuendelea kwako kutakuwa dhahiri. Wewe unaletewa maneno ya umbea na mke wako ama na kiongozi wako. Matokeo yako unayatafakari mpaka jioni. Kesho naye mpaka jioni, yanakuondoa kwenye lengo la Mungu. Ghafla shetani alikamata kanisa. Kuna habari ya kijasusi. Ndipo utaielewa kidogo, kama vile habari hizi za kiroho, vita vya kiroho. Watekaji ambao unakuta wanateka mtu. Miaka ya nyuma mlikuwa mnasikia sana, ama mataifa mengine tunasikia anateka mtu, ama ni tajiri, ama ni mtoto, ama ni baba, ama ni mama. Wanamteka huyo mtu, wanaenda kumficha labda chini ya ardhi au wapi. Wanapomficha wanatoa tangazo, wanasema bila dola 100,000 hatutamwachia, na mkikawia mpaka siku fulani tunamuua. Si umesikiaga hiyo? Sasa sikiliza. Saa hiyo huyo aliyetekwa anawaona kabisa na sura zao hao watu. Wanamwambia ongea ili mjue ni yeye, ongea. Wanampa mic ama wanamrekodi alafu wanarusha. Ni sawa eh? Habari za kijasusi. Sasa mtu yule ataongea sema ni mimi kweli fulani na imekuwa 1 2 3. Jamani, kama una uwezekano walipeni hao watu, hawajanidhuru lolote, afya yangu ni nzima, lakini wanachotaka ni hicho. Vinginevyo wamenipa siku mbili kama walivyosema wataniua. Usifikiri wanafanya mchezo. Sasa matokeo yake nini? Kuna mawili. Wanaweza wakalipwa zile pesa na bado wakamuua. Kwa nini Sumbe wamuue na walipwa pesa? Si umewafahamu? Wakikuacha utatoa siri kwa serikali. Na watafuatiliwa, watafanyaje? Watakamata. Ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Wanapomkamata mke wa kiongozi ambaye anajua huyu mwenye maono, wanakokwenda ni mbali. Unajua yote maono hata ni makubwa madogo ya size ya kati, wote wameitiwa kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Sasa anayepatiwa shida ni Yesu Kristo.
Mwili wake unaharibiwa. Yeye anajenga, anasema huyu atasimama, huyu ni mwalimu, huyu mchungaji ni mwalimu, atalifundisha kundi langu, mioyo yao itafunguka namna hii. Huyu ni mwinjilisti, kazi yake atakemea hali hii na hiyo roho zitaondoka, watoto wangu watakaa. Huyu ana mafuta ya namna hii, huyu ni nabii, huyu anawatia watu moyo namna hii. Mungu analiweka kanisa lake. Sasa anaanza kusema tuue hizi huduma, anaziua namna hii. Sasa akimtumia mama mchungaji, saa hiyo amejiinua. Walisemaga sisi hatuna maono, tulichekagwa. Yeye anakumbuka mambo ya nyuma. Shetani anamwambia na Mungu anamwambia, ukishamaliza kipindi chako cha mapito, samehe, sahau. Kwani unapolala njaa si ni mapito ya huduma yako? Ni kweli pastor au sio kweli? Ni mapito ya huduma. Ukimaliza mapito ya huduma yako, kwa nini tena unaanza kuangalia watu miaka ile? Unaanza kusema walisemaga, mume wangu hana maono, walisemaga hatumiwi na Mungu, leo inakuwaje? Wewe una balaa bulu nini? Hiyo ilikuwa shule yako. Umemaliza shule, mshukuru Mungu. Na wale waliotumiwa kwa ajili ya shule yako upande, mshukuru, waombee. Sijui kama unanielewa. Lakini ili ujue ni majini yameshawavuruga fahamu, wanabaki tu kila mahali wakimwona mtu anasema hata fulani si aliongeaga hivi, ngoja nipite hapo anione. Haleluya. Bwana asifiwe. Ameona basi. Saa hiyo amenepa huko kama kanguruwe. Mungu anaambia hiyo ilikuwa shule yako. Ningekupitisha wapi Bwana? Unatakiwa unaporuka hiyo shule, wale waliotumiwa kwa shule yako ukafaulu, sio feli. Ukifaulu, mimi nakwambia na waombea baraka hujawahi kuona. Maana ingekuwa sio wao nisingeruka daraja. Sema amina kama unanielewa. Huyo huyo jirani yako anayekunyamazia nyumbani, wewe kila siku jitahidi kumsalimia. Wakisema lakini alikuwa amenisingizia. Ilikuwa si ni shule yako? Ili ujue ni shule yako, si umeshafaulu bwana, si umeshaenda juu. Muombe baraka. Sema amina kama unanielewa. Ilikuwa ni shule yako. Wanaanza kusema Mungu namwombea afe, muombea afe. Yanaokufa ni yale mamlaka ya giza ambayo Mungu anayaamuru. Hiyo ilikuwa shule yako. Afe, alafu nani atakuwa shahidi? Nani awe shahidi sasa wa huduma yenu, wa kazi zenu? Unabadilishwa na shetani, anambia ilikuwa hilo ni pando lingine. Mwambie shetani usiniletee pando namna hii. Ilikuwa shule yangu, nimesharuka, nimefaulu. Mimi nakwambia napendeza, ndio navaa nipendeze, sio wao wanione, wamuone Mungu wangu aliye juu. Wao ukikutana nao unawaheshimu. Hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo haya majina nataka niseme hivi kwenye makanisa, kwa sababu Mungu amefanya operation. Utaona makanisa ya kiroho Meru yatakavyokaa vizuri, maana hayo majini hayana mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yamechukia, usiku yananifuata, yananiambia wewe ni nani unayetuharibia kila kona? Mwanaume gani unatufuatilia kila kona? Nikaambia yuko mwanaume Yesu ambaye amelikumbuka kanisa lake. Sema amina. Yuko Mungu Bwana. Ni roho iliyojifichaga ambaye huwezi kuiona kirahisi. Inatenda kazi kwa namna ya ajabu sana. Ndio maana unaona kuona watumishi hao niliowataja wanaanzaga kwa kilio, machozi, lakini wakianza kustawi wanakufa kiroho. Majini maalum. Kama unavyoona mkuu wa malaika anaitwa Mikaeli, kuna mkuu wa majini anaendesha operation dunia nzima, yeye amepewa kuharibu makanisa. Wanakaniambia nimekufunulia siri ya ajabu. Na wanapofunua hii siri wanakimbia, hawana uwezo tena. Sema amina. Sema amina. Kazi yao wameharibu fahamu. Wewe utaona baadaye wakati tunaombea watu ufahamu. Leo utaona watu wataruka kama swala. Kwa nini?
Utamuona Mungu anavyopishana. Roho wa Mungu anaingia maana amefurahi. Alafu zile roho zilizochanganya watu fulani zinaondoka. Litatokea kwako leo. Ndipo utajua Mungu halali kwa ajili ya kanisa lake. Wewe unajiona na udhaifu, unaona kama utambuliki. Sikiliza Bwana, kama serikali yenyewe inatutambua, je mbingu? Mungu anasema hakuna unywele mmoja utakayepotea. Unywele wote huu wa ndugu yangu hapa, mtumishi wa Mungu haya, mzee wa kanisa huyu hapa. Mungu anasema unywele. Mimi hapa hata ukiniambia hesabu mpaka kesho siwezi. Lakini Mungu anasema najua idadi ya nywele. Anasema hakuna unywele unaweza kupotea bila yeye kujua. Imagine nywele hizi ambazo tunazipunguzaga watumishi wa Mungu. Mungu anasema hivi, hakuna unywele unaweza kupotea bila yeye. Alafu unajiona kama vile Mungu hakujui. Unaona kama upo kama haupo. Anasema bora ninyi kuliko wale mashomoro. Mashomoro ni vile vindege vidogo. Wakati wa kiangazi hata wamama wanapopepeta pumba za mahindi wanamwaga hapo, si vinakuja vinakaa si ina rangi kama nyekundu nyekundu, vidogo. Mungu anasema hao ndio shomoro. Anasema ninyi ni bora kuliko wale shomoro, na hakuna shomoro anayepotea Mungu bila kumjua. Sembuse wewe, sembuse wewe ambaye damu ya Yesu imekununua. Hata kama una udhaifu ambao umeambiwa dini yenu haiokokagi, haikagi vizuri, nataka nikwambie hivi, achana hao mashomoro, wewe ni mtu wa maana katika jina la Yesu. Maana wakati mwingine tumevunjwa moyo. Mimi naweza kusema sawa, dini mbaya ni ile ambayo haimhubiri Yesu wokovu. Hiyo ni mbaya. Lakini kama watu wanamhubiri Yesu kwenye wokovu, eti kwa sababu tunaangalia dini kwa sababu ya kuangalia majengo, kwa kuangalia watu walivyo. Mungu alisema nitaacha kondoo 99, tafuata kondoo moja. Wewe wa thamani si wa thamani? Sasa unaogopa nini? Mbingu zimefunguka ndugu yangu. Nataka nikwambie utaona vitu ambavyo utakuja kusema Mungu nipe maisha niishi. Wewe hujaona bwana maisha niliishi mimi wakati nabeba mpaka mizoga maiti za baba zangu. Unajua maisha yalikuwa machungu bwana. Unalala ukiwa kijana mdogo natamani kula lakini upati chakula. Mnalogwa ni misiba kila siku. Unajua nikasema na mimi sinife tu. Lakini nikakutana na Yesu kwa njia ya moto. Yesu aliponiokoa na kwambia hivi, leo ninapoishi, ninapohubiri, nafurahia na hii dunia. Nikamwambia kumbe dunia nzuri namna hii. Kumbe maisha yanaenda namna hii. Nafurahi. Namwambia Yesu, achelewa chelewa Baba, nipe kazi. Maana huko nilikotoka niliteswa, nipe kazi. Mimi nataka roho za watu Bwana. Wewe nipe kazi. Lakini huku nafurahi. Kumtumikia Mungu ni baraka Bwana. Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto. Watu wengine wamesema ni majuto, ni gharama kubwa, ni gharama kubwa ukiacha laini yako. Kuna watu wanachimba madini Mererani. Ukienda wanakufundisha, naambia si hivi mnayapataje madini? Wanasema sisi tunachoronga huko juu. Tunachotafuta ni tunatafuta njia. Wakipata ile njia inaenda kama hii. Inaenda kama hii, kama ule ufa. Sawa eh? Ndio wanafuata. Ukienda hivi wanasema na sisi tutapanda na wewe. Naenda hivi wanasema na ukizama chini wanaenda nao. Ukienda hivi kwa nini wanafuata? Wanajua hii mpaka itafika kwenye chungu. Na mimi nataka nikwambie, wacha Roho Mtakatifu apate nafasi, maana huyo huyo ndio atakupeleka kwenye baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwanza watu hawajajua, ukimtegemea Roho Mtakatifu akatawala kila eneo, tunda la Roho likakaa kila eneo, hata utastawi, utashangaa. Utasema Mungu nilikuwa wapi siku zote? Unastawi. Nakwambia unahuishwa. Nakwambia unashangaa, unasema inakuwaje? Unatamani, unasema Mungu kumbe kuna uzuri ndani yako namna hii. Wakati wengine wanakata tamaa. Mimi nakwambia unakata tamaa ya nini? Yuko mtu anayeitwa Roho Mtakatifu, ni mafuta fresh. Akiingia kwenye mifupa yako, mauti inakimbia yenyewe. Usidanganywe Bwana. Mafuta Roho Mtakatifu yakiingia kwa mtumishi, wale ambao wanasema atakufa wanashangaa anahuisha mtu. Wale waliosema maskini hautaondoka, akiingia kwenye ile familia unashangaa anahuisha mtu. Tumejengewa mafundisho mabaya ndani ya mioyo yetu.
Tukamwona Mungu yuko mbali. Na hilo jambo ni chukizo. Wangapi wananielewa kitu nasema? Ngoja nimkupe mfano huu tukaombe. Uko tayari? Sikiliza. Mwaka juzi Mungu akasema na mimi. Mwaka juzi akanambia, kwa sababu ya kusimama kwako kwa uaminifu kwangu, naenda kubariki ndugu zako waliobaki. Wengine ni walevi, pasta wangu. Kakaangu wa baba mkubwa ni mlevi kabisa. Alafu tunapendana. Namwambia ndugu yangu siwache. Ananiambia bwana mdogo wewe mara ni askofu, wewe tuache kwanza bwana. Unajua hivi vitu viko vizuri. Namwambia Mungu, mbona hawafunguki hawa? Watakuja kufa kwenye ulevi. Mungu ananiambia imani isipokuwa na matendo imekufa. Anasema hawa nitawaokoa kwa matendo. Lakini ngoja nitawafundisha kwanza. Nenda watangazie. Nikamwambia niwatangazie, akasema naenda kuwabariki ndugu zako. Sasa tuko wachache. Mimi na kaka yangu mkubwa na mimi na mdogo wangu aliyebaki wa kiume na mwingine. Wengine hao wote waliliwa na ardhi. Wa baba mkubwa nao wako kama watatu. Mmoja aliokoka karudi nyuma. Wote ni walevi. Ndio hao eti, hamna mwingine. Sasa Mungu ananiambia naenda kuwabariki. Kwa nini? Kwa sababu umesimama kwa uaminifu. Lakini nenda kawatangazie. Nikawaita. Natoka huko naelekea huko, nikapitia hapo Babati Magugu nikachukua mchele. Ananiambia andaa chakula. Tukaandaa chakula na mke wangu kwenye boma, tukamwambia mama, maana ndio amebaki mama yetu mzazi. Yeye ndio anatukusanyia. Mimi nikiwaita wanasema kwanza sio sheria ya kwetu bwana. Wewe ni bwana mdogo utatuitaje sisi watu wakubwa? Kwa hiyo namtumia mama. Kwa hiyo walipokusanywa tumekaa tukala, nikawatangazia. Nikamwambia jamani, hamna kikao kikubwa. Mungu ameniambia niwaambie anaenda kuwabariki. Lakini anapowabariki swala la kwenda mbinguni linahitaji wokovu. Hamjaokoka mtabarikiwa, lakini mbinguni hamwendi. Sema na wewe bwana mdogo, wewe unajuaje bwana? Haya mambo wamezaliwa juzi. Sasa hiyo wamerashia, lakini wananiheshimu. Cha ajabu wananiheshimu. Nikamwambia mnaenda kubarikiwa, andikeni tarehe ya leo. Nataka niwaambie hivi, ndugu zangu wote wamejenga nyumba za bati. Ndugu zangu wote sasa hivi wana ng'ombe. Ndugu zangu wote wana baraka, wana maisha mazuri kwa muda mfupi. Ambaye ilikuwa hata kununua kabati kamoja tu ilikuwa ni shughuli. Bati moja tu. Wanakaa nyumba za tembe. Muda mfupi tu maisha yao yakabadilika. Wakawa watu kati ya watu. Watu wakitaka kulima mashamba yao nao wanakuja kuomba ng'ombe za Maksai. Wakasema imekuwaje kwa boma la mzee Mlombo? Nikamwambia kwa sababu Mungu alitangaza. Sasa hivi wanaambia huyu bwana mdogo, bwana tunakuheshimu, wewe usiongee maneno mengine. Yaani ukisemaga linatokea. Kwa hiyo bwana, mtu akikuchokoza wewe tuite tu. Sisi wewe usio unaongea. Kwa hiyo nikienda wananilinda. Nikija kanisa la Vuka Yordani huku Ngaramtoni, unaona watumishi mpaka wananifuata, wananilinda. Nikienda nyumbani hao ambao bado ni wapagani wananilinda. Huyo Sasa ngoja nimalizie kitu nilichokuwa nakwambia. Sasa ilikuwa ni mwaka juzi ule. Sasa mwaka juzi kakaangu akanipigia simu. Kule wana mashamba, yeye ameenda kununua mashamba makubwa. Hata juzi alikuwa ananiambia, kaka mimi nakupa mashamba hapa, nakupa eka 10. Nikamwambia sikiliza, kuna hela ilikuwa nimempa. Kaniambia atanirudishia. Lakini Mungu alikuwa ananiambia, wewe mwache tu. Asikurudishie. Sasa mimi nanyamaza, nilikuwa nangojea aniambie hizi hapa, alafu ndio nimwambie wewe ubarikiwe. Sasa akaniambia, nakuongezea zile hela zako bwana, nakukatia na eka 10 nakupa. Juzi mimi nimeenda. Sasa Mungu akaniambia hivi, usichukue shamba lake.
Anakupa kwa sababu hawaoni wanakulipa nini. Wamekupenda. Usichukue shamba lake kwa sababu eneo lake lile lilompa ni kama la Esau na watoto wake na urithi wake. Sikuwaruhusu akina Yakobo wachukue sehemu yao, ni ya wana wa Esau. Anakaambia nimempa yeye na mke wake na watoto wake iwe urithi wao. Kwa hiyo sikubali kuchukua mwanangu. Nikaenda nikamwambia kaka, nikwambia na mke wako nashukuru kwa moyo wa ukarimu. Lakini nataka niwaambie hivi. Unajua nyie mko kiagano, Mimi sitachukua mashamba yenu. Haya mashamba ni yenu na watoto wenu kama Yesu hajaja. Wakatoa machozi. Sasa mwaka juzi mashamba hayo ni makubwa. Watoto wake kasa kamoja kameshaolewa mwaka jana, kameolewa hapo Babati, katoto kake ka kwanza. Sasa kipindi hiyo mwaka juzi wanatoka na mdogo wake wa kiume wanaenda kupalilia shamba. Baba anambia nenda mkapalilie ile shamba lingine huko. Wakaamka asubuhi saa 12. Wanafika shambani wanaanza kupalilia, wakakuta jibini, siagi. Si mnajua ile siagi kabla haijachemshwa? Wamama wanaelewa, si ndio? Ile jibini ambayo unaweza kuilamba hivi nzuri. Wakakuta imelundikana kama lita 1.5. Asubuhi imekaa kwenye ardhi tu pale, majani yamezunguka zunguka, imekaa hapo. Wakaangalia nani ameileta. Chunguza miguu hamna. Watoto wakashindwa kuishika. Huyu wa kiume akamwambia dadake, kimbia nenda waambie wazazi wetu waje waone kitu. Baba akakimbia. Huyu kijana, huyu binti akakimbia. Akaenda akamwambia babake na mamake, wakaja. Asubuhi saa 12:30. Wamefika hapo wanaangalia. Sasa wao sasa ni watu wazima. Ndio mmekuta yani ilivyokaa hivyo hivyo nzuri. Akamwambia mmeangalia angalia pembeni hamna mtu. Hebu ngojeni. Wanaangalia nyayo gani iliyokuja. Hakuna nyayo. Maana mvua ilikuwa imenyesha yapata kama siku mbili. Kwa hiyo hata kama mnyama yule nguchiro angekanyaga tu namna hii ama kicheche, wangeona nyayo. Si pabichi na kule ni kichanga. Kwa hiyo wakaangalia hakuna hata unyayo. Wakashangaa. Wakasema sasa tufanyeje? Mke wake akamwambia, maadamu ni jibini tuibebe. Wakaichukua vizuri kwenye chombo. Wakapitilizia kwenye nyumba yao, wakaenda wakaiweka mahali. Hawakuingiza ndani, wakaweka kwenye moja ya nyumba yao, wakaweka mahali ambapo pana baridi baridi. Wakanipigia simu. Nawaambia kitu cha kweli kabisa. Mpaka leo kipo. Jibini hiyo ipo mpaka leo. Wakanipigia simu. Waliponipigia simu, sisi tukaamua kuomba pamoja na mke wangu. Maana sisi tukashangaa, ni nini hii? Tukamwambia Mungu, imetokea jambo kule nyumbani. Na umeniambia hakuna jambo lote litakalotokea bila kunipasha habari. Na ile ni familia yetu. Na wewe ndio unayewasaidia. Nataka kujua Bwana, wameokota jibini shambani. Swali, ni mtego wa adui? Nani kaipeleka? Nani kwa sababu gani? Ni mtego wa adui? Nani kaipeleka? Nani kwa sababu gani? Bwana akanitokea akaniambia hivi, mwanangu, nimesema na kaka yako kama nilivyokuwa nasema na watu wa kale. Watu wa kale ilikuwa hawaijui sauti yangu, nilikuwa nasema nao kwa ishara. Na kaka yako nimesema naye kama watu wa kale. Maana yake nimewatakasia baraka, kwamba nilivyosema kwa kinywa chako kaenda kuwaambia, wasingeendelea kuamini, lakini wataendelea kubarikiwa, kuendelea kubarikiwa mpaka watafika mahali itagota, watasema sisi hatustahili kama ilivyokuwa kwa Petro. Mwishoni watasema tunakutaka we Mungu uliye hai. Nikamwambia ndugu zangu, huyo ni Yesu ameleta. Wanaambia hivi, Yesu anakamwaga ng'ombe huko juu. Nikamwambia yeye mwenyewe ni utoshelevu. Akisema neno linakuwa.
Akisema nyumbani kwako itokee maziwa, yatatokea. Akisema kwako yatokee madini, yatatokea Bwana. Akisema kwako tokee utumishi uliotukuka, yatatokea. Akisema kwako itokee familia itakuwa tegemea, itatokea. Akisema kwako azaliwe mfalme, atatokea mfalme. Yeye anasema na inakuwa. Nilienda juzi nikapitiliza, nikamwambia mimi nimepitia jambo moja. Hilo la shamba tumemaliza. Hebu nionyesheni hiyo jibini. Ni fresh. Wakashangaa, mimi nikaichota pap, nikaila. Nikaichota tena pap, usitumalizie. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia hii ni ishara ya baraka. Kwa hiyo na wao wanatunza, wanaiweka vizuri. Kila mtumishi anayepita kwao, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wengi wanafanya mikutano, wengine wanafanya huduma, wanawaonyesha. Kwa sababu kuna mtumishi mmoja amekuja kutoka Mwanza Bwana, maneno yale yale uliyosema ndio yeye alisema kanisani. Aliniinua ndani ya kanisa, Kaniambia wewe, ninyi watu mmependelewa kwa ajili ya kaka yenu ambaye Mungu amemuita. Akasema si kuna ishara fulani Mungu ameleta kwako. Ishara kitu naona ni nzuri nyeupe. Ni nini hiyo? Watu wakashangaa. Kama Mungu anafanya huko na leo ameniruhusu hapa, hakika kwako itatokea ishara. Kwako itatokea ishara. Kwa watumishi itatokea ishara. Nawaambia itatokea ishara. Ndipo utakuja kujua kumbe hawa watu ni wa thamani namna hii. Kumbe zilikuwa tunajidharau namna hii. Mungu naye anasema nimtafute nani? Naye ni nani nitakayedhihirisha kwake? Tumepigwa pigwa na dini huko. Tunaonekana hatufai. Wasameheni wanaofanya hayo. Viwango vyao saa nyingine vimeharibiwa. Wanafikiri wakisema namna hii ndio Mungu atakuwa upande wako. Na never. Mungu haendagi namna hii. Mungu anapoangalia chini ya jua hivi, anaangalia mwili wa Kristo. Haangalii madhehebu yetu, anaangalia mwili wa Kristo. Tunabaki kuhukumiana mpaka mtu anaharibika. Sema, maadamu ananiona sifai, basi anione sifai. Mtu anaharibika tu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa nafasi ulionipa Mungu. Hawa ni watu wako. Mbele yangu wako watumishi wako wapakwa mafuta. Nawezekana jamii na wanadamu na ndugu zao na dini wengine hawatambuliki, lakini wewe unawatambua. Ndio maana umewapa moto wako. Hili ni kanisa lililokaa pamoja Bwana. Najua wengine wangetamani sana kufanya yale ambayo wao waliyaona mioyoni mwao, lakini wewe ni zaidi ya mioyo yao. Ninaomba Mungu fungue mbingu, kwa sababu umetakasa anga hili la mahali hapa. Na si la mahali hapa tu, umetakasa anga la makanisa yote King'ori. Ninaomba wakati huu ishara yako ionekane, fungua mbingu. Ambaye hana Roho Mtakatifu mjaze Roho Mtakatifu. Ambaye alipungukiwa na nguvu zako mpe kipawa cha nguvu zako. Ambao walikuwa ni waombaji Bwana wakarudishwa nyuma na maadui, Bwana jaza nguvu zako juu yao. Waliokuwa watumishi wanachuchumilia wakadharaulika na wao hawakuangalia vita hivyo, wakaumia wakarudishwa nyuma, Baba rejesha vipawa vyao vya utumishi tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye kwa hawezi kutembea vizuri na shida ya kutembea, ni dada kwa hapa. Yuko wapi huyo mtu? Ni wewe. Wewe una shida gani?
Miguu inauma kwenye joint na mikono.
Miguu inauma kwenye joint na kwenye mikono.
Ndio.
Mikono hii na miguu.
Kwa chini au kwa juu? Kwenye mikanyagio kwenye joint zote chini na juu. Unampenda Yesu?
Ndio.
Ilianza lini hali hii?
Tangu mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwaka huu?
Ndio.
Oh. Nani yuko naye? Mama yake yuko wapi? Njoo. Unalia nini mama? Njoo. Naitwa nani mamangu?
Naitwa Itiksaeli. Itiksaeli.
Itiksaeli.
Ndio.
Huyu ni mtoto wako mamangu?
Ndio.
Amesema ameanza tatizo ili mwezi wa 7, ni kweli?
Alianza mwezi wa 4 kuugua kidogo kidogo tu, lakini sikuwa naye, alikuwa kazini, ikawa sasa mimi sikusikia. Mwezi wa 7 ndio amechachamaa kabisa, ikawa sasa hawezi.
Mwezi wa 7 akachachamaa kumwa kabisa.
Akachachamaa kabisa mwezi huu wa 10 ndio amechachamaa kabisa. Nimeenda hospitali ya St. Joseph Mawenzi na zingine na hospitali ya Momela, lakini sijaona kwamba hali yake haikuni.
Umeenda hospitali ipi?
Nimeenda St. Joseph Mawenzi na hospitali nyingine tu ya private na hizi dawa za kununua, na mwisho wake nimeenda Momela. Bado sijaona hali yake si nzuri. Jumanne ndio alizidiwa kabisa kuamkia ule mkutano ulivyoanza. Nikamleta hapa, ndio ninaona kwamba ameanza kutembea na kunyanyua mikono, naona ameanza huku kwenye mikono huku pamevimba kama vitu kama tezi.
Ilikuwa nini? Ilikuwa akizidiwa, anaposema amezidiwa unamaanisha nini?
Ikawa
Anapokuwa amesema amezidiwa anakuwa hafanyi nini ambacho alikuwa anafanya nyuma?
hawezi kutembea wala kula chakula hawezi. Na kula
Hawezi kutembea, hawezi kula chakula. Kwa hiyo anaugulia maumivu makali.
na makali usiku halali kabisa, ni kuhangaika kama roho inatoka.
Oh, na wewe lazima unaumia maana ni mtoto wako.
Ninaumia sana.
Maana umehangaika hospitali mpaka umetaja ya Mawenzi, wapi wapi,
Ndio.
akupata nafuu.
Hakupata nafuu.
Unaamini Yesu anafanya miujiza?
Namwamini Mungu kwa sababu kuanzia juzi nimemuona Mungu, kwa sababu amekuwa ameanza kutembea kama mtoto mdogo na kuweza kushika kikombe na kula chakula.
Oh.
Amekula jana usiku chakula cha kutafuna. Kwa hiyo naona kwamba Mungu, niliona utofauti kabisa, nikaona ishara za pekee mpaka
Kwa hiyo uliona ishara hiyo imeanza. Unataka Mungu akamilishe sasa hivi kila kitu au baadaye?
na leo nikamwambia kwamba twende tukamalizie, maana naona kwamba Mungu leo atamalizia mambo yote.
Mama anasema anaamini Mungu ameanza kuona ishara kwako. Ndivyo anavyosema mama, ndivyo ilivyokuwa.
Ndio.
Angalau sasa hivi angalau kuna hatua naenda.
Ndio.
Nani ameanza kufanya hivyo?
Ni Mungu.
Unaamini miujiza? Sasa imebaki ilikuwa bado nini?
Sasa hivi inauma
Kwenye magoti. Ndio imebaki.
ndio.
Na jointi za mikono
Huku hivi na huku.
na mabega.
Ndio.
Mdogo wetu hapa anasema amebaki jointi za magoti na mikono na mabega. Wangapi wanataka Mungu afanye muujiza sasa hivi? Unaamini Mungu anavyoponya hapo na hapo? Unaamini yeye yuko hapa anayeponya? Mimi Elibariki Sumbe siponyi. Yesu ambaye amenisimamisha hapa ndio atamponya. Amina. Simama hapa. Na mikono yako vumilia. Na mikono yako kwa Yesu vumilia. Baba, katika jina la Yesu, yuko Vumilia mbele yako na mbele ya madhabahu yako. Ameteseka muda ulivyoelezwa na yeye mwenyewe na mama mzazi. Wameenda hospitali nyingi, hawakufanya uzembe ili isionekane kwamba madaktari hawezi. Wanajua wanaweza, wamewaitia mili ya wanadamu, lakini ikawa pia bado ni ngumu. Na sasa wewe uliye tabibu mkuu, naomba mponye sasa hivi Vumilia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namfungua Vumilia kutoka kwenye nguvu za giza aliyofungwa na wachawi. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Jesus' name. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Kuanzia leo uwe mwisho wa mateso yako, yasitokee tena. Nami nakufungua katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru tangu leo. Amen. Vumilia, simama. Naomba tusogee. Jikague maungo yako. Maana sasa hivi alisema joint hizo zinauma na huku na huku, si ndio? Si ni mtu mzima? Jikague. Mama, unaenda wapi? Njoo uone muujiza wa mtoto wako hapa. Na wewe naye. Muangalie vizuri hapa kitu Mungu amemfanyia. Aeleze mwenyewe kwa mdomo wake. Oho, nimekuambia muangalie huko. Fanya kile ulikuwa huwezi kufanya. Fanya kile ulikuwa huwezi kufanya. Fanya kile ulikuwa ufanye. Endelea mama, fanya hivyo. Yes. Anafanya kile ambacho alikuwa afanyeje? Simama, vumilia. So, unajisikiaje sasa? Sema kwa sauti, umefanyaje?
Nimepona.
Unajuaje umepona?
Nilikuwa siwezi kupiga magoti wala kukaa mpaka nishike magoti.
Ongea, furahi basi, wacha kulia mami. Unajua sasa najua unalia kwa furaha, lakini furahi sasa, tayari umepona. Tuambie, ilikuwa kitu gani ulikuwa huwezi kufanya nyuma na au hapo kabla sijaomba?
Nilikuwa siwezi kukaa mpaka nishike magoti au nijiegemeze kwenye kiti au kupiga magoti nilikuwa.
Ndio kae. Lakini kwa dakika moja baada ya maombezi sasa unakaa, unachuchumaa, unafanya kile ulichokuwa unafanya.
Ndio.
Nani akakufanyia hayo?
Ni Mungu.
Ni muujiza wa Mungu.
Ndio.
Ni Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Hebu ruka ruka, ruka ruka, cheza, ruka ruka, maana Mungu amekuponya. Amen. Ruka ruka magoti yako. Unasikia maumivu?
Hapana.
Hapana maumivu. Na mikono?
Hamna.
Hamna maumivu. Na mabega yote?
Hamna.
Unaweza ukajikunja, unaweza ukachuchumaa namna hii. Maumivu yameondoka.
Ndio.
Mpe Yesu makofi. Thank you Jesus. Jesus. Amen. Mpe Yesu makofi kabisa. Kama unavyoona kwa dakika moja, fumba na kufumbua, binti maisha yake yamebadilishwa na Yesu. Ndivyo ambavyo kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama maisha yako yamebadilika katika jina la Yesu.